Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Tunafahamu jana ilikuwa ni siku ya Idi ambako kiukweli Zanzibar Boss Lady yeye ndo aliweza kuonesha kila kitu ambacho alikiandaa kwa sababu ya Idi au kwa ajili ya Idi. Kuhusiana na mambo ya vyakula nini, ndugu kwa pamoja walikuwa nyumbani pale kufurahi na kuenjoy kwa pamoja Idi, unajua zile. Kwa hiyo yes, kwa Zanzibar Boss Lady kiukweli yeye ilikuwa ni safi mno. Kwa Zuchu aliweza tu kutuonesha alikuwa akipaka hina kwenye miguu yake, alikuwa akipaka hina kwenye miguu yake. Kwa hiyo nikasema naye pia yuko anajiandaa kwa ajili ya Idi, au sio? Sasa hapa kuna video bwana ambayo imeweza kupostiwa. Alikuwa pale nyumbani akienjoy akifurahi na kucheza pamoja. Alikuwa akicheza wimbo. Haya bwana, akicheza na kufurahi, unajua zile. Alafu hapa tu akaja akasema kwamba nikakasirishwa, anasema kwamba anasema okay, anasema kwamba nikakalishwa, kwamba bwana katoto kalimkalisha Zuchu katika kucheza hiyo ngoma. Naona bwana, na of course katoto kanajua bwana, mpaka kanajua tena. Haya bwana, alafu hapa sasa watu wakaanza kudiscuss kuhusiana na hilo hiyo nguo ambayo ameivaa, abaya ambayo kaivaa, na huyu akaja akasema kwamba kwani hili ndo abaya la dada yetu aliloletewa na bwana au kuna lingine? Anasema kwamba ila mimi nakapenda, huwaga ni kazuri sana Kazuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba kama kizuka kinavyocheza. Akaja akasema punguza chuki wewe, anasema kwamba ni mbaya mno. Huyu akaja akasema kwamba umejiona lakini ulivyo na sura mbaya. Huyu akaja akasema pia kwamba wivu tu utakuua. Kwa sababu kwamba yani ili abaya bwana sijui linapepea kama bendera ya Tanzania. Anasema kana kwamba limeanikwa kwenye jua, kwenye juu ya kamba. Akaja akasema punguza chuki wewe. Akaja akasema kwamba chuki ndo dudu gani hilo? Akaja akasema pia kwamba unalijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba hebu kabadilishe pedi ya Haya bwana, by the way hapa huyu hapa ameandika eti abaya linapepea kama limetundikwa juu ya kamba. Maana yake Tanzania halipo kwenye mwili. Kwa jinsi ambavyo Zuchu alivyo mwembamba au kwa jinsi ambavyo abaya ni kubwa. Yakaja akasema kwamba mwanzo sikumjua ila huyo akifikisha miaka 50 anasema sipati picha atakuwaje. Huyu akaja akasema we mwenyewe unaonekana kama maiti iliyofufuka. Yakaja akasema ukweli unauma na ukweli ndo huo. Kwa sababu kwamba unakaa kama nyani vile, jiangalie kwa kioo kabla hujaanza kumsema mwingine. Alafu nunua simu ndo rudi Insta, wacha kutumia filters za Tecno. Huyu akaja akasema kwamba bibi nenda Facebook ushazeeka wewe. Huyu akaja akasema asante Mungu mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba uzee umeshaanza kumnyemelea Zuhura jamani. Huyu akaja akasema hata wewe utazeeka tu, kwani shida iko wapi? Kwa sababu kwamba kwani kuna mtu hazeeki. Yakaja akasema pia kwamba watu wa connection jamani, muje chapu, mimi nataka kulala na wifi yenu. Maanake watu bado wanafanya biashara ya kuuza connection. Haya bwana, kwa sababu kwamba she is still natural beauty and she looks great. Anasema kwamba I don't know who is behind this page but seek mental help immediately. Yakaja akasema Watanzania jamani, mimi nauza vitu used. Okay, kwa sababu kwamba hiyo ndo chaguo lake la leo. Anasema pia kwamba unamshushia maisha kama unamshushia maisha kama nane. Sasa kwamba tupendane tukisonga. Ana mara gani huyu jamani? Yakaja akasema pia kwamba Zuhura ni mzuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba una shida gani kwani wewe? Kwa sababu kwamba she is so beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba achaneni na maisha ya Zuchu jamani. Zuchu ni mrembo mpaka ni mrembo tena. Hao ni mashabiki wa Zuchu ambao wanampenda kweli kweli Zuchu. Huyu akaja mwingine akasema kwamba anasema afadhali alivyotoa hiyo bridge. Ile bridge okay. Kwa sababu kwamba anasemaje jamani, Zuchu mbaya kamroga Mondi nini, hata mimi ni mzuri.
Jamani, eti Zuchu ni mbaya, kamroga Diamond nini? Sawa kwamba hata mimi ni mzuri. Haya bwana. Huyu akaja akasema she is so beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila ni kiboko jamani, kwa sababu kwamba kuna jingine mbwana. Akaja akasema pia kwamba wewe uliacha ndoa na mwezi kwamba wewe uliacha ndoa na mwezi ufuatilie maisha ya Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba this is not her outfit she wear. Sasa kwamba she changed. We have to wait tomorrow to get a professional photo. Akaja akasema hivi kuna siku jamani, kweli watu mtaacha unafiki na kufuatilia maisha ya Zuchu. Akaja akasema sijaelewa, kwani huyu ni nani? Akaja akasema pia kwamba lipo kama kanzu ya kwamba lipo kama kanzu ya katikista. Yakaja akasema pia kwamba ila watu bwana, kwa sababu kwamba si unaona ni usiku jamani, so avae abaya aende wapi? Tumieni akili kidogo. Yakaja akasema hao ni wazinifu na mambo yao ya abaya wapi na wapi, na mambo hayo ya abaya wapi na wapi. Yakaja akasema we tulia wewe jamani, Zuchu naye kapendeza, ana damu ya nguo ka kwamba Zuchu naye kapendeza, ana damu ya nguo ka Eliudi, abaya yake hiyo ya Idi kanunuliwa na Mondi, we huogopi? Alivyosimama mimi nikajua mtungi wa gesi. Huyu akaja akasema sura ndefu kama kipande cha papai. Yakaja akasema kwamba hiyo red no skeleton yao. Yakaja akasema ila Zuchu bwana amenyoka kama mnyoo. Yakaja akasema kwamba huyu ndo nani sasa jamani? Haya bwana. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.